Makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo naliona jengo hilo likiwa na chata ya nyekundu na nyeupe. Simba Sports Club imeanzishwa mwaka 1936 na imeshinda makombe takribani mara 21 ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia imewahi kushinda makombe ya Mapinduzi ikiwemo msimu huu chini ya kocha mkuu Pablo Franco na wachezaji waliokuwepo msimu huu wakiwemo kina Pape Sakho, Aishi Manula na wachezaji wengine kama MVP msimu minne mfululizo John Raphael Bocco, lakini pia wachezaji wengine kama kina Erasto Nyoni, Shomari Kapombe na wachezaji wengine. Marco, kwenye swala la goalkeeper na striker kwenye upande wa Simba walishikilia rekodi hiyo kwa muda mrefu sana sana sana.
Ukitizama kwa ambavyo imekuwa miaka yote, Simba walifanikiwa katika eneo la goalkeeping.
Subiri kwanza, naona pale kwenye makao ya Simba wanasema hongereni Yanga kwa ubingwa wa mchongo.
Lakini
Watani bwana. Eti hongereni Yanga kwa ubingwa wa mchongo. Lakini kuna wametoa wenyewe kombe, wametoa kombe pale.
Wametoa kombe. Hii ni kwa kiasi gani kwamba wanahamasisha kile ambacho kimefanywa na Yanga. Na ukitizama kwa namna moja ama nyingine ni utani wa jadi ambao umekuwa
Simba. Hili ndio vibe la Msimbazi, akiwemo pale Isa Azam, shabiki wa Simba. Isa mnyama mwenyewe.
Simba wanawapongeza, lakini kwa njia ya utani, na wao wanatamba na vya kwao pia.
Simba akiongoza Isa Azam, ina maana huu ndio utani wa jadi. Yaani Simba wamekaa zao akasema hawa wanakuja na kombe lao, watapita Msimbazi. Haya, subirini muone. Pale Simba ni shamra shamra tu, licha ya wao kutopata ubingwa, lakini wao ni shamra shamra tu.
Umeona pale kuna shoti pale. Sisi tutakosa. Pale umeona pale? Wale wanasimama pale. Hapo wanataka sisi tuondoke.
Pale katika makao makuu ya Simba wachezaji wa Yanga wamesimama na wanalitoa kombe lao la ngao ya jamii, lakini pia Manara Bubiati, the only one, Dela Boss mwenyewe msemaji wa mabingwa amesimama pale na kutoa kombe la Young African, na yeye mwenyewe amesimama juu, yeye pamoja na wachezaji wengine kina Mayele, kina Dickson Ambundo, namuona pale Yusuf Athumani, namuona Manara ambaye yeye mwenyewe alikuwa akizungumzia hili mwanzo mwisho.
Huseni! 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 Manane!
Unaweza kuona walikuwa wakiwasubiri kwa hamu kubwa.
Ukimwona Mayele panatetemesha. Kwa hiyo hiyo ni kwa kiasi gani kwamba anawadolishia watu wa Simba. Watu wa Simba wataona wivu kwa kweli, na watajipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanafanya mambo mengine mazuri zaidi ambayo yamefanyika kwa msimu huu. Msimu huu Simba amepoteza ubingwa mbele ya Yanga, na hizi zimekuwa tambo. Mashabiki wa Yanga, wachezaji wa Yanga, ukitizama kwa namna moja ama nyingine, hasa wale ambao wamesajiliwa msimu huu, wanaweza kwamba labda wanapata ubingwa na wamekamilisha. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo walikuwa wanasubiri kwa hamu, na ndio maana kuna shamra shamra kama zote.
Manara alikuwa anaandika kila siku kwamba Juni mtanitambua mimi ni nani. Juni nyinyi wachambuzi kina Marco Mzumbe mtajua mimi ninasema nini siku zote.
Kuna mambo mengi yanatokea siku zinakuja. Hapa tukienda pale tunachukua nini bwana?
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje?
Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.